Moyo wake umekataa kuzikwa. Wote mliokunywa damu yake, jiandaeni kushikwa na mkono usiku.
Kwema.
Kwema, karibu.
Safi, naona ulikuwa unatoka.
Nilikuwa naelekea kwenye mihangaiko yangu.
Ndugu yangu Mwaisa, leo sijaja kama rafiki wa kahawa, bali nimekuja kama mjumbe wa mzigo mzito.
Unamaanisha nini? Mbona ni fumbo la maumivu sana.
Ni heri kisu kikuchome kwa mbele ukiona kuliko mkuki kwa nyuma. Nimekuja na taarifa mbaya. Dada yako Amina akafariki.
Eh? Amina. Dada yangu mimi?
Ya, dada yake. Nimepigiwa simu na jirani yake kwamba nakupigia wewe simu upatikane. Kwa amenipa taarifa nije hapa nikupe taarifa hizo za msiba. Hapa nilikuwa nakuja tu sikujua kama atakukuta.
Maneno yako amenichoma sana. Hata taarifa ndio imenichoma zaidi. Naipokea kama mtoto wa kiume. Lakini nashindwa kuivumilia kuishi nayo ndani ya moyo wangu. Naomba msaada wenu.
Lakini kingine kaniambiaje? Tufanye haraka tukachukue mwili wa dada yako.
Tukachukue maiti mjini. Paskali, unaona kabisa mazingira yangu hayastahimili kuweka msiba. Itawezekanaje?
Kweli eneo dogo. Yule ni dada yako. Hata mazingira yawe yaruhusu vipi, lakini unatakiwa uweke msiba. Hata kieneo kiwe cha kukaa watu watatu wawili, lakini msiba wa dada yako lazima uweke. Yaani hiyo ni lazima. Yule ni dada yako.
Sawa.
Kwa hiyo hapa fanya mchakato huko uliko kwa unaenda, ailisha. Fanya mchakato ili tukamchukue dada yetu. Yote ya dunia. Ngoja mimi nipite hivi nikatoe taarifa nyumba za jirani hapo, alafu utanipigia simu ukishajipanga.
Basi haina shida, maana nategemea sana uwepo wenu.
Sawa, yani tupo pamoja nani.
Ah, asante.
Ah, sawa.
Wewe ni kaka, lakini umefanya leo dunia ikuone sumu. Uliwasha moto kutegemea moto utakuzimia. Ona sasa, moto uliowasha umezima kipenzi cha roho yangu.
Ana, sijui niseme nini na sijui kwa nini. Asikutegemea kama ingetokea.
Usijitetee kwa maneno matupu. Mdomo hauponyi jeraha, bali huongeza uchungu. Ulimdharau mzee Zigambi ukifikiri ni mzee wa kawaida. Usimdharau mzee kwa nywele zake. Kichwa chake kimebeba mambo mengi haswa ya uchawi.
Sikuwa najua na nilizani ni porojo tu za watu wa mtaani. Na nikajua ni maneno tu labda ya kutishatishia watoto mtaani humu. Kwa hiyo sikutilia maanani.
Ona sasa, dada yetu amelala mdomo wazi, huku macho yake akiniambia sio kifo kilichomuua, bali ni dharau ya damu yake mwenyewe.
Nisamehe, nisamehe. Kama ulivyoona ndugu yangu.
Ndio.
Msiba ndio ushatokea hivyo. Lakini humo ndani sina kitu chochote. Sawa. Kwa nilikuwa nakuomba upite mtaani uweze kuchangisha chochote kitu, ili mradi watu wakiongezeka hapo tuweze kupata cha watu kuchokufikia.
Ndio.
Si unajua tena?
Ndio.
Bwana.
Hamna shida, basi ngoja niende huko nilichopata taleta.
Sawa sawa. Fanya hivyo, tungeweza kuongozana lakini si unajua msiba wa dadangu.
Hamna shida. Mimi nitapambana.
Sawa sawa. Kwa ndio hivyo, peni huo mama ndani.
Hamna shida naiona.
Ukipata mwingine kama mnaweza mkasaidiana huko Fresh, ila na taarifa mwenyekiti anazo.
Ndio. Hamna shida.
Haya. Basi poa ndugu. Haya.
Mwili si wangu tena, ila roho yangu haitagonga kuta za mbingu, maana kifo changu ni cha giza.
Wewe. Hebu. Nini tena unafanyaje?
Moyo wake umekataa kuzikwa. Wote mliokunywa damu yake, jiandaeni kushikwa na mkono usiku.
Hayo maneno yako yanamaanisha nini? Unapo kimya. Unaweza kutoa maana maneno yako? Maana tupo msibani hapa. Na unaongea vitu ambavyo havina maana yake. Tumaanishie basi tuelewe. Umekumbwa na nini?
Pole.
Asante.
Pole na msiba ndugu yetu.
Asante, asante.
Sikia hapo amefiwa.
Asante.
Bwana kiongozi.
Ndio.
Pole sana.
Asante brother. Asante sana.
Maisha ndo yalivyo.
Ndio.
Kuna kuzaliwa na kufa.
Kweli.
Kwa hiyo maisha tu.
Sawa sawa.
Tuendelee, tutaganga ijayo.
Kweli.
Tutakuja kukuuliza tutazika saa ngapi?
Hapa taarifa sina kwamba kuna watu wameenda makaburini mpaka saa hizi sijapata taarifa. Labda kama nyinyi mnaweza mkasaidia hilo.
Na makaburi hapa hapo sehemu gani wanapozikia?
Hapa kwa mwenyekiti nani pale kwa mgwa vinyuma kule.
Huku.
Ndo tazikia kule.
Basi tunaomba sisi tutangulie twende tukaangalie tujianage na wenzetu. Sema usisahau bwana kuna chakula tunaelekea kwa makaburini.
Haina shida.
Mambo ya kula mwenyewe unayajua, maana alokupa alikuwa anakula.
Ni kweli, ni kweli. Hakuna jamaa ameenda kuchangisha. Sasa Nataka niongeze ongezee, akirudi basi tupike cha wengi.
Haya, tunaenda tutatangulia bwana.
Basi shukrani jamani.
Shukrani ndugu yetu, tunaenda.
Haya. Sawa ndugu yangu. Haya.
Ama kwa hakika hakikuwa kifo cha mipango ya Mungu, ila ni mkono wa mtu umehusika, na mtu huyo tupo naye kila kona, yupo nyuma ya migongo yetu.
Asema kidogo masikio. Hayo. Sawa. Wait. Niko pale.